Pesa za umma zinatumikaje? Tunazungumza kitu ambacho tutakisema hapa kama title, kwa maana public finance regulations. Pesa za umma zina matumizi yake na zina kanuni yake. Ili ziweze kutumika mara kadhaa, ni lazima kwa namna moja ama nyingine kanuni ziweze kufuatwa. Sasa tunapozungumza public finance, these are the total revenues collected by the government to ensure that they are allocated efficiently to the different departments. Hii ndio public revenues, makusanyo ya pesa ambayo serikali inakuwa imeyakusanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inakwenda kuyatumia kwenye wizara mbalimbali. Na serikalini tuna department nyingi. Moja ya department ambayo ipo kwa ajili ya kukusanya mapato ni pamoja na TRA, kwa maana Tanzania Revenue Authority. Kwa Tanzania inakusanya mapato, lakini kwa Kenya wana agent nyingi ambazo zinakusanya mapato. Sasa leo tunakwenda kuangalia haki ama kanuni za kutumia pesa za serikali ambazo kwa jina lingine unaweza ukasema ni mechanism or the mechanism that put into place for the accountability and transparency of the public sector of financing incomes, mechanisms that put into the places for the usage of accountability and transparency of the government revenues. Hizi ni mechanism ambazo zinahusika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba pesa za serikali ama za umma zinafuata mtiririko mzuri. Kwa nini pesa zinaitwa za umma? Ni kwa sababu zinataka matumizi makubwa ya umma. Sasa ziko baadhi ya kanuni za kutumia pesa za umma. Kwa watu mnaosoma uhasibu lazima mnisikilize vizuri. Kanuni ya kwanza ama tunazungumzia the first regulations. Kanuni ya kwanza tunazungumza inaitwa budget control. Pesa za serikali kabla hazijatumika zina kanuni moja kwamba lazima uwepo wa bajeti, lakini bajeti yenyewe iweze kuongozwa katika mifumo mikubwa ya namna gani iweze kufanyika. Tunafahamu nani anayeongoza kutengeneza bajeti ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So one of the principle of public finance was budget control, and this was formulated by the parliament. Parliament can formulate budget and approve through the ministries. Yani wizara inatengeneza budget, lakini pia bunge linakwenda kuipitisha. Kwa hiyo kanuni ya matumizi ya pesa za serikali lazima kuwepo na kitu kinachoitwa budget control. Kwa wale ambao mnasoma CPA, wengine ni wahasibu tayari mna bachelor degree, lazima mjue kwamba kanuni za matumizi ya serikali lazima iwepo kanuni ya matumizi ya budget, kwamba pesa za serikali hazitumiki bila budget, na budget inatengenezwa na Wizara ya Fedha ikifuatiwa na bunge kuweza kwa namna moja ama nyingine kupitisha kuhusiana na vikao vyake. Hiyo ni kanuni ya kwanza ambayo ni ya msingi sana kuijua kama mtu unayesoma uhasibu ama kama ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine unatamani kupata elimu ya fedha. Lakini kanuni ya pili, kwa maana the second principles ya pesa za serikali ama pesa za umma, kwa maana second principle of public finance, lazima kuwepo na kitu kinachoitwa internal auditing system. Internal auditing system, lazima matumizi ya pesa za serikali yawe na kitu kinachoitwa ukaguzi wa ndani. Tunafahamu kwenye auditing, kwa watu waliosoma audit wanajua tuna aina mbili za auditing. We have two type of auditing. We have internal auditing na external auditing. Tuna wakaguzi wa ndani na wakaguzi wa nje. Lakini wakaguzi wa ndani hawa ni internal examinations of financial statements ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba taasisi zinafanya kazi vizuri na zinakuwa na ukaguzi wa mara kwa mara. Hii yote inatengenezwa kwa sababu moja, kwamba unapokuwa na internal auditor, wakaguzi wa ndani wanahakikisha kwamba taasisi za serikali zinafuata vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza, transparent and accountability, wazi na uwajibikaji. Kwa hiyo kwa wanafunzi wa CPA mnaoanza intermediate CPA, mnatakiwa kujua kwamba moja ya sheria na kanuni ya public sector accounting ni internal auditing system, yaani lazima kuwepo na ukaguzi wa ndani ili vitu viwili viweze kufuatwa, transparency and accountability, kwa maana ya kuwa na uwazi pamoja na uwajibikaji.
Hii ni kanuni ya pili ambayo inatakiwa kufuatwa, lakini kanuni ya tatu ambayo wanafunzi mnatakiwa kuifahamu ya msingi sana inasema segregation of duties. Regulation nyingine ya kutumia pesa za serikali lazima kuwepo na kitu kinaitwa segregation of duties. Segregation of duty, what does it mean? This is the divisions of the departments, division of the department that must be analyzed or specified clearly so that to ensure transparency at the means of the segregation of duties, kwamba ni lazima kwenye matumizi ya pesa za serikali kuwepo na mgawanyo wa idara vizuri, kwamba kama ni pesa za CBE, kama ni pesa za TEKU, kama ni pesa za Mzumbe, kama ni pesa za University of Dar es Salaam, lazima kuwepo na division ya kimajukumu kwenye mfumo wa pesa za serikali, hususan hizi pesa za umma. Division tunazungumza segregation of duties. Pesa za wizara kwa maana za ministry lazima ziende hivyo, lakini pesa za department lazima ziende hivyo, ili kutengeneza uwazi kwamba pesa za wizara ya fedha zisitenganishwe na pesa za wizara ya viwanda, lazima ziende tofauti. If the Minister of Finance have income, it must be differ with the Minister of Trades and Industry of the country. These are the one of the principle. No, hii ni moja ya regulation ama kanuni muhimu sana kwenye matumizi ya pesa za serikali. Kwenye segregation of duty, lazima kuwepo na mgawanyo huo kwa mtu ambaye anasoma CPA, anasoma degree, anasoma diploma, anatakiwa huwa awe na ufahamu huo kwamba pesa za serikali lazima ziwe na mgawanyiko katika majukumu. Na tuna department karibu mbili kubwa za serikali, tuna wizara lakini pia tuna taasisi za serikali, kwa maana tuna department and you have local agencies. Ziko agency mbalimbali ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba zinakwenda kupewa majukumu makubwa, mfano TRA, TARURA, ukiacha TARURA wanaoshughulikia mabarabara, lakini tuna other departments, mfano TANESCO. Hizi zote ni department za serikali ambazo lazima majukumu yake kwenye pesa za serikali yasiingiliane. Hii ni kanuni ama ni sheria ya tatu ya matumizi ya pesa za serikali. Lakini sheria namba 4 ya matumizi ya pesa za serikali tunasema compliance with law and regulations. Compliance with laws and regulations. This is another step to the regulations and compliance of law as a regulation of public finance management, kwamba pesa za serikali lazima katika matumizi yake zifate sheria, kuwepo na ufuatwaji wa sheria katika matumizi. Pesa serikali inapotolewa na bunge, inapokuja kwenye matumizi yako, lazima ufuate sheria za manunuzi kwa kufuata mifumo sahihi kama NeST. Tunao mifumo mingi sana ya kihasibu. Kwa wahasibu ambao wanafuatilia PJ TV watakubaliana mimi kwamba we have more than three fundamental system of transaction of the government. We have MUSE, we have NeST and the others. Tuna mfumo wa malipo serikalini, tuna NeST mfumo wa manunuzi. Hii yote inatumika kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi yake vizuri ili kwenda na sheria kwa ajili ya kufanya mapato yaweze kuwa bora ama kuondoa kitu kinachoitwa frauds and error, ubadhirifu na mistake ambazo zinaweza zikatokea katika uchakataji wa pesa. Hiyo ni kanuni ya nne, compliance with law and regulation. Hakuna pesa za serikali ambazo zinaweza zikatumika pasipo kufuata sheria. Na kwa wahasibu tunazo sheria zinazotuongoza. Mfano, tuna sheria ya fedha, tunasema Finance Act of 2004. Tuna sheria ya fedha ya mwaka 2004, lakini pia tunazo kanuni za matumizi ya kifedha. Mfano, tuna electronic fiscal device law and regulation. Tuna sheria na kanuni ya kutumia EFD machine ambao Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limefanya mabadiliko ya mara kwa mara toka 2014, 2018, 2019. Hizi zote zinatumika kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanatumiwa kwa kufuata sheria na kanuni. Kanuni namba 4 kama nilivyosema, compliance with law and regulation. Kanuni namba 5 kwa maana ya number 5 regulation of public finance. Control measures of public funds. Hii kanuni inaonyesha kwamba Moja ya kanuni muhimu zaidi kwenye pesa za serikali, lazima kuwepo na kitu kinachoitwa controls measures of public funds, kwamba iwepo kanuni ama uwepo mwongozo wa kuhakikisha kwamba pesa za serikali zinatumika vizuri, zinatumika ipasavyo. Control measure of public funds. This it help to get realization of the applications of public funds. And how? Example, we have four quarter on the government system. We have four quarters, and the budget of the country always go direct to that four quarters. Pesa za serikali zinafanyika ama zinafanyiwa kazi katika kota nne. Sasa kuna kota miezi mitatu mitatu, 3 months. Sasa hizi kota lazima kuwepo na implementation ambayo ni strong measures ya kuhakikisha kwamba hizi pesa zinatumika. Kama ni miezi 3 ya kwanza zipelekwe pesa kwenye halmashauri, lazima zipelekwe. Miezi 3 ya pili lazima zipelekwe. Miezi 3 ya tatu lazima zipelekwe. Sasa moja ya kanuni namba 5 ya matumizi ya pesa za serikali, lazima pesa hizi ziweze kulindwa kwa kutumia mfumo mama wa kupelekwa pesa serikalini kwa kufata zile miezi mitatu mitatu ambayo serikali imekuwa inafanya kazi. Kwa hiyo hiki kikifanyika ni moja ya kanuni muhimu sana kwa mtu ambaye anakwenda kuwa mhasibu wa pesa za serikali, anatakiwa ajue kwamba control measures of public funds ni moja ya jambo la muhimu sana ambalo litamfanya yeye kwa namna moja ama nyingine aweze kujua kwamba pesa za serikali zinafanya kazi quarterly, pesa za serikali zinafanya kazi kwa miezi mitatu mitatu, ili kuhakikisha kwamba matumizi yake yanakuwa vizuri. In language of English, to ensure that transparency and accountability through the strong measures of public fund can be clearly elaborated and can be utilized according to the resources available. Tunakwenda kwenye regulation namba 6 ya pesa za serikali. Kanuni namba 6, pesa za serikali ziliziweza kutumika zinafuata mfumo mmoja unaisema in English to use integrated financial management system. Serikali ili iweze kutumia pesa zake inatumia mifumo. Hii ni kanuni namba 6, to use integrated financial management system. Mfano wa mifumo hiyo kuna TARI, tuna QuickBook, tuna MSE. TARI na MSE ni mifumo ya malipo serikalini. Sasa ili serikali iweze kufanya majukumu yake ya kuleta hela kwenye halmashauri ama kutoka serikalini kwenda kwenye idara zake, inatumia mifumo, na hii mifumo kitaalamu kwenye neno la kihasibu zinaitwa integrated system. Serikali haitoi pesa cash, inatoa pesa benki kwenda kwenye akaunti ya taasisi kwa kutumia mifumo, na mfumo wa serikali ya Tanzania unatumia mfumo wa malipo serikalini ambao unaitwa MSE. So one of the regulation to use integrated financial management system ili kuondoa mianya ya ubadhirifu ambayo inaweza ikajitokeza. Hii ni moja ya kanuni muhimu sana kwa watu wanaosoma degree, watu wanaosoma bachelor, watu wanaosoma diploma, wanatakiwa kujua kwamba pesa za serikali zinatumia mfumo, hazitumii maneno ama hazitumii kukopeshana kwa mikono. Hapana, zinatumia mifumo. Kwa hiyo ukiambiwa uweze kutaja moja ya sheria ama kanuni muhimu kwenye matumizi ya pesa za serikali, lazima ujue kwamba pesa za serikali zinatumia mifumo kutoka akaunti moja kwenda akaunti nyingine. They use integrated financial management system kama MUSE na kadhalika. Lakini kanuni ya saba, kanuni ya saba tunasema pesa za serikali zinafata kanuni moja ambayo tunasema timely preparation and submission of financial statements. Timely preparation and the submission of financial statement, kwamba pesa za serikali ni lazima zitafute muda maalum na kuweza kuwasilisha vitabu vyake vya mapato. Why I say this? Because timely preparation. One of the regulations of public finance regulations is that the preparation of income statements must go with the right periods. Uandaaji wa mchakato wa kitabu cha income statement kama Ni income statement ya miezi 3 inatakiwa iandaliwe kwa wakati na ipelekwe ikakusanywe. Ndio maana kanuni ya sita inasema timely preparation and submission of financial statement. Vitabu vya mapato vinatakiwa kukusanywa vitabu kwa muda husika. Mfano, huwezi ukapeleka vitabu vya mapato vya bajeti ya mwaka uliopita mwaka huu, kwa sababu bajeti hiyo inakuwa tayari imeshapitwa. Bunge litakaa kutengeneza bajeti ya mwaka huu, na ndio maana bajeti zimekuwa zinaongezwa mara kwa mara. Mwaka huu bajeti ya kilimo unaweza kukuta bilioni 300, mwaka unaokuja bilioni 400. Sasa ndio maana wahasibu mlioko kwenye taasisi za umma mnatakiwa kujua kwamba kutengeneza ripoti kwa muda husika, timely preparation and submission of financial statement, vitabu vya mapato kwa wakati, ili kuifanya hazina, tunasema Treasury House ama Treasury Square, kuandaa bajeti yake katika ubora mkubwa, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimekusanywa kwa wakati. Kwa hiyo mnatakiwa kujua mtakakuwa makazini ama mnasoma degree, bajeti ya serikali inakusanywa ama inaandaliwa kwa kufuata quarterly, na zote quarterly zinatakiwa kubi submitted. Usisahau ukasema mimi nitaandaa bajeti mwishoni mwa mwaka. Hapana, kila quarterly inatakiwa uandae na uweze kusubmit. Na bahati nzuri tunazo statement nyingi kwenye uchumi, lakini kwenye uhasibu tunazo kubwa tatu. Mfano, kwa wanafunzi wa degree mnajua tuna income statement, tuna statement of financial position balance sheet, tuna cash flow statement, lakini pia tuna statement of change of equity. Hizi mara nyingi ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inazitumia mara kwa mara. Sasa hiyo nilikuwa ni kanuni ya sita, lakini kanuni ya saba, monitoring and evaluation of expenditure against performance. Moja ya kitu ambacho serikali inakifanya ama kanuni muhimu, baada ya zile pesa kupelekwa kwenye halmashauri, kwenye idara, serikali inafanya inawekeza kwenye kanuni namba saba, monitor and evaluation. Inachunguza, inafuatilia matumizi ya zile pesa na imetumikaje. Tunasema monitoring and evaluation of expenditure against performance. Inafuatilia na kujaribu kutazama kwamba zile pesa za serikali zimefanyikaje, zimetumiwaje. Mfano, you can receive maybe 2 billion for the education purpose, but that particular amount of money, it utilized and useful for the education or it is for health service. Unaweza ukapokea pesa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya elimu. Je, unazipeleka kwenye afya? Jambo kubwa serikali inalolifanya kwenye kanuni za matumizi ya serikali, ikishatuma hela lazima ifuatilie zile hela, kama ni za matumizi ya kujenga daraja, labda the construction of bridge, je, ni sawa zimejenga? Kama ni za matumizi ya ununuzi wa dawa, je, zimenunuliwa dawa? Hii ni moja ya kanuni muhimu sana kwa wahasibu ambao mnatakiwa kujua kwamba pesa za serikali zinapotoka kuna kitu kinaitwa monitoring evaluation of expenditure against performance, na hapa huwa serikali inaangalia vitu vingi sana. Mfano, inaangalia revenue and expenditure, hela zilizopo na matumizi. Mfano, ukiwa na revenue, kwa maana pesa zilizopo bilioni 3, umetumia bilioni 4, maana yake bajeti yako inakuwa deficit. Kama bajeti ni deficit, maana yake serikali ya Jamhuri ya Muungano italazimika kwenda kukopa pesa kwa sababu bajeti haijitoshelezi. Lakini revenue ikishakuwa bilioni 4 lakini expenditure ni bilioni 2, maana yake bajeti inakuwa it was so surplus in economic term and accounting names. Inaweza ikawa ni surplus. So monitoring and evaluation of expenditure against performance ni aina ya regulations ambayo inatakiwa kuwepo kwenye mazingira makubwa ya ufuatiliaji wa pesa za serikali na namna ambavyo huwa zinatumiwa. Endelea kufuatilia PJTV kwa elimu zaidi ya masuala ya kipesa. Namba yangu ya simu unaweza ukaanza na 0746071512 kwa elimu zaidi ya masuala ya kifedha, kuhakikisha kwamba unabaki kwenye right track na mwisho wa siku kutengeneza taifa ambalo litakuwa na ubora mkubwa sana. Subscribe my channel ama nenda ka subscribe pale. Baada ya hapo tuendelee kupata madini mengi ambayo yanaendelea kuja kupitia chaneli ya PJ TV. Asante. Pata hela, tukipata kamera tutaanza kufanya vitu.